Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ndugu zangu, kuna jambo moja ambalo nimependa leo tulizungumze, na hii inatokana na baadhi yetu kuwa tukilalamika sana kwamba nyota zetu zimechezewa, nyota zetu mbovu, nyota zetu sijui zimefanyiwa hivi, nyota zetu zina nuksi. Tumekuwa tukipata sana lawama hizo, na hasa kwa matabibu wengi wamekuwa wakiwaaminisha watu kwamba nyota ni mbovu, nyota ni chafu, wanawasafisha nyota. Lakini ajabu, mtu anasafishwa nyota, bado tatizo la nyota lipo pale pale. Sasa kama umesafishwa nyota, tatizo la nyota linaendeleaje kubaki pale pale? Kuna tatizo ambalo limekuwepo, watu wameshindwa kulielewa, kwamba unaweza ukawa unalalamika kwamba mambo hayaendi, una nuksi na mikosi, lakini kumbe tatizo unalo wewe kutokana na yule unayeshirikiana naye. Kwa nini? Unapozungumza masuala ya nyota, nyota zipo aina 12. Katika hizi nyota aina 12 kuna nyota ambazo ni marafiki wao kwa wao, kwa maana ukiwa na urafiki na mtu wa nyota fulani au ukiwa unafanya biashara na mtu wa nyota fulani, mafanikio yako yatakuja kwa haraka, na ukishirikiana na mtu wa nyota fulani, basi mambo yako yataharibika, mambo yatabananga. Sasa wakati mambo yako yanabananga, wewe kubwa ujue unashirikiana na mtu sahihi au na mtu aliye adui yako katika hiyo nyota, ili usije kuwa unasafisha nyota kisha nyota haitakati. Nyota ikawa haitakati, kumbe tatizo lipo kwako wewe, unayeshirikiana naye ndiye adui yako. Mathalan, unaweza ukawa nyota yako ni Hamal au Akrab, kwa maana ya punda au nge. Nyota hii ya punda na nge ni nyota ambazo zinafanya kazi siku ya Jumanne. Lakini nyota hizi rafiki yao, mtu wa kushirikiana naye, iwe ni ndoa ama biashara ama maarifa mengine, ni mtu wa jadi. Lakini mtu aliye adui kwao ni mwenye nyota ya Sartan, kwa maana ya kaa. Nyota ya kaa ndio adui yao, na jadi kwa maana mbuzi au kondoo, huyu ndio rafiki yao. Na mtu mwenye nyota ya Thaur kwa maana ya ng'ombe, mizani kwa maana ya mizani. Watu hao nyota hizi manufaa yao ni mtu mwenye nyota ya Huti, ndio swahiba yao. Lakini adui yao ni mtu mwenye nyota ya Sumbula kwa maana ya shuke, ya masuke, mashuke. Hut kwa maana ya samaki, kwa hiyo rafiki yao ni samaki, adui yao ni mashuke. Na nyota ya Jauza kwa maana ya mapacha, Wasumbula pamoja na Sumbula, rafiki yao ni Sumbula. Hawa wanashirikiana na Sumbula tu, yani mashuke. Mashuke na mizani, rafiki yao mashuke. Lakini adui yao ni Hut kwa maana samaki. Sartan ka, adui ya, rafiki yake ni Thaur kwa maana ya ng'ombe, adui yake ni Akrab kwa maana ya nge. Japokuwa nge ni maji, Sartan ka ni maji, lakini ni maadui. Na nyota ya Simba manufaa yake, faida kwake ni nyota ya punda, na adui yake ni nyota ya mizani. Nyota ya Qaus mshale pamoja na Hut yani samaki, rafiki yao kinyota ni Sartan kwa maana ya kaa. Na ukumbuke Sartan na Hut hizi ni nyota za kichifu. Adui yao ni Jadi kwa maana ya mbuzi au kondoo. Na Jadi na Dalu, mbuzi pamoja na ndoo, hawa rafiki ama manufaa ni mizani, na adui yao ni Hamal. Sasa wewe unaweza kuwa unateseka sana kwamba mimi sifanikiwi. Unaoshwa ukasema umeshindikana, umeoshwa nyota, umepandishwa nyota, umefanywa hivyo, umepigwa pesa za kutosha, ukasema mbona sifanikiwi? Unaishi naye nyota gani? Sisemi ukaachane na mkeo, unielewe vizuri, wala sio ukadai talaka kwa mumeo, unielewe vizuri, hapana. Ila hizo nyota unazotumia huenda zikawa si nyota rafiki. Kwa cha msingi, umeme umekatika ghafla tukiwa katika darsa, kwa hivyo mengine tutasameheana, ndio udhaifu wa kibinadamu, alhamdulillah. Sikuishiwa luku isipokuwa umeme, ndio mambo ya TANESCO kwa nchi yetu. Kwa hivyo angalia kabla ya tafakari kabla ya kutenda. Usije kuwa unapoteza pesa na gharama kwa kuhangaika tu, nyota yangu chafu, nyota yangu mbovu, nyota yangu imechukuliwa. Pengine hukuchukuliwa nyota, ila washirika wako ni maadui zako kinyota. Niite Chief Goba Mpakani, Dar es Salaam. Alama ya kujumlisha 255784638989. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum.